Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Hii hapa ni guest house yenye jumla ya vyumba 6, vyote ni self bedroom, tukiwa na reception au ofisi yetu ya mapokezi. Na ukiweza kuangalia jengo letu hili hapa, upana ni mita 15 na urefu ni mita 12. Kwa hiyo ni 12 kwa 15. Kwa hiyo 15 ndio upana na urefu ni 12. Vyumba vyote ni self, vikiwa na nafasi kubwa ya kutosha kiasi kwamba unaweza kuweka kitanda chako humo na baadaye ukabaki nafasi ya kuweka kiti pamoja na meza, kwa sababu sasa hivi hatuko katika zama ambazo mtu atakuja tu kulala katika guest yako, ila tu mtu anaweza akaja hata kufanyia assignment guest kutokana na namna gani ambavyo anahitaji utulivu, kwa sababu guest ni sehemu ambapo pia kunapatikana utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo unaweza kuona hapa, hii ni guest house, vyumba ni 6, vyote ni self. Tunapata na reception yetu hapo. Sawa. Guest yetu ina jumla ya milango miwili ya kuingilia. Kuna mlango wa mbele wa nyumba yetu hii, lakini pia kuna mlango wa upande wa kulia au side door. Mlango wa upande wa kulia nao pia ni wa kuingia katika jengo letu hili hapa. Jengo ni la kisasa kabisa kama ambavyo unaweza kuona, na mpangilio wake ni superb kabisa. Jengo halina nafasi kubwa, kwa hiyo hata yule mwenye kiwanja kidogo anaweza kujenga jengo hili hapa. Lakini pia tuna design ramani hizi kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo mteja wetu, wewe unavyohitaji na sisi ndivyo ambavyo tunahitaji kukufanyia. Wewe ukihitaji tukudesignie kwa namna fulani, tuta design. Inategemea tuna ukubwa wa eneo ambalo wewe uko nalo. Kwa eneo lolote lile pale ambalo uko nalo wewe, liwe na ukubwa wowote ule pale, sisi tunakuandalia ramani na inafana vizuri na inakuwa vizuri kama ambavyo unaweza kuzitazama hizi hapa, kwa sababu hata hizi pia tumeziandaa kulingana na mahitaji ambayo tumeweza kupatiwa na wateja wetu. Hizi hapa ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D. Unaweza kuona namna gani ambavyo jengo letu hili ni la kisasa zuri kabisa, na ni kama nilivyokuambia hapo awali, urefu wa jengo ni mita 12 na upana ni mita 15. Jengo ni la kisasa, la kisasa, la kisasa kabisa. Kumbuka kwenye upande wa guest house zipo guest nyingi ambazo tayari tumeshaziweka huko. Kuna guest ya vyumba 11, 10, vyumba 8, guest ni nyingi sana. Lakini pia tunaziandaa kulingana na namna ambavyo watu wanazihitaji. Mtu anakihitaji kwamba bwana, anahitaji jengo langu likae na 1 2 3, basi sisi tunalifanya kwa vile vile ambavyo yeye anahitaji, kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia yale malengo ambayo yeye anakuwa amejiwekea, pengine kuboresha zaidi ili tuweze kupata muonekano mzuri zaidi, hata kuwavutia wengi zaidi kuja kutembelea au kuja kupumzika katika nyumba hiyo ya wageni. Sasa hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D, unaweza kuona hapo. Lakini pia kwa watu wengi sana wamekuwa wakiziona ramani ambazo sisi tunazipost, wamekuwa wakizichukua na kuwapelekea watu, kwa maana kwamba wanaweza kuwajengea. Ndio, ni kiwango kikubwa sana cha uwezo wa mtu kuweza kukamata ramani, lakini kumbuka ya kwamba ramani unayoiona ikiwa na mchoro chini, huwezi ukajua hata dirisha lina urefu kiasi gani kwenda juu, lakini pia ukuta una urefu kiasi gani kwenda juu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta amekupa ramani, lakini wakati wa kujenga akajenga jengo ambalo litakuwa ni refu zaidi kuliko kawaida na kufanya jengo lako likawa dhaifu au lisiwe imara, lakini au akajenga jengo fupi zaidi kufanya jengo pia lisiwe na mvuto na liwe linakukwaza kila muda ambao unapokuwa uko ndani. Vipimo vyote vinakuwa vimewekwa kwenye ramani. Sisi ramani zetu zina vipimo kuanzia msingi, ukuta una urefu kiasi gani, renta inaenda iko umbali kiasi gani, na ukuta wake unaona ni kiasi gani, rangi ya ndani ya ukuta, rangi ya nje, vipimo vya bati na vingine vingi. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo sisi tunaziandaa ramani zetu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko wazi, hata fundi ambaye atakayokuwa anajenga jengo hilo asije akapata kazi sana kulijenga jengo hilo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo sisi huwa tunaandaa ramani zetu na hivyo ndivyo ambavyo sisi huwa tunafanya. Kwa hiyo kwa ramani kama hizi na zingine nyingi, hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Anza na YouTube, hakikisha una subscribe huko, lakini pia Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Biscuit, huko kote hakikisha unatufollow kuhakikisha kwamba unapata ramani nyingi kwa muundo wa picha ikiwa na maelezo ya kina. Lakini ukitaka videos huwa tunaziweka ni Facebook pamoja na YouTube. Huko ndiko ambako tunaweka videos zikiwa na maelezo ya kina kama ambavyo unaweza kueleza au kuisikiliza na kuitazama hii hapa. Unapata wasaa kutazama picha za jengo mbalimbali katika kila engo, picha za jengo katika engo tofauti tofauti, lakini pia Unapata kusikiza maelezo ya kina kuhusiana na ramani hiyo ambayo wewe unakuwa unahitaji. Kwa ramani zaidi hakikisha unatufollow, lakini pia namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Unaweza kutupigia simu kama kuna ramani umeiona, screenshot tutumie WhatsApp, then tujue unazungumzia ramani ipi. Baada ya hapo tutakupa taarifa zote ambazo utakuwa ukizihitaji kuhusiana na ramani hiyo. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Naongea sana kwa sababu nahitaji wewe uweze kuelewa ni nini ambacho mimi nimekuletea hapa. Lakini pia uweze kujua ni kwa nini ambacho mimi ninakuwa nakuletea ramani kama hizi. Lengo langu kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho wewe unakistahili na kile ambacho wewe umekuwa ukikihitaji. Kwa hiyo hakikisha unatufollow mitandao yetu ya kijamii, subscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Revocatus James na hii ni Makazi Mpanda. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.